Hawa mabinti wako kwenye age fulani hivi ambayo huwa inaitwa foolish age. Umri fulani hivi ambao unahisi kila kitu ni rahisi, kila kitu kinawezekana tu kwa namna unavyofikiria. Hasa ukiwa ni mtoto wa kike alafu ni mzuri, unaamini kila kitu kwako kimeshakuwa rahisi kabisa, kwa sababu mabinti hawa wanaishi na mama yao mdogo, wazazi wao walishafariki, kwa hiyo mama mdogo ikabidi abebe jukumu la kuwahudumia hao mabinti na kuishi nao hapa nyumbani kwake. Sasa hivi vibinti viko huku ndani vinajaribu kujaribisha nguo, vina mtoko, lakini mamdogo anavyowaita wanajifanya kama hawasikii kabisa na wanasikia kama wanaitwa. Ujeuli ujeuli tu. Mamdogo akaingia huku ndani akawaambia, ina maana nyie wote hakuna hata mmoja anayenisikia mimi nawaita huko? Vitoto vinajifanya sisi tulikuwa tusikii. Mnafanya kitu gani? Vimeficha nguo maana havitaki mamdogo ajue kama leo usiku vinataka kutoka. Huu ni mtoko asili, vinaenda kukutana na wanaume huko usiku kwa usiku, vinarudi nyumbani alfajiri na mapema. Hilo likapita, binti akatumwa sokoni. Wakati anatoka sokoni akakutana na mwamba fulani hivi, yupo mwanaharakati kabisa wa mtaa. Akaisimamisha hii pisi. Hii pisi ikaanza kuambiwa, unajua mimi nakupenda sana. Huyu bidada anaitwa Sharon. Sharon akaona, we, hebu koma, unaweza kunipa maisha ninayoyataka mimi? Hebu sikiliza nikwambie, unaweza ukaninunulia gari, unaweza ukanipa iPhone new latest kabisa, unaweza wewe? Au maisha yako wewe mwenyewe nikikuona yametoboka, unataka uje utoboe na ya kwangu? Hebu pambana na maisha yako. Jamaa akamwambia, ndio, huenda leo sina uwezo wa kukupa unavyovitaka, lakini mdogo mdogo tu, kimoja kimoja, na mwisho wa siku nitafanikisha kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Wanaume sasa, kwa kutaka kujihamba kubeba mizigo mizito wakati uwezo wako mdogo, usitake kutafuta kufa. Mwanamke alizishwi hivyo. Tulia mzee, angalia, ukiona hii sio level yako unaachana nayo, tafuta level yako ili usije ukaendelea kusafa na kuona mapenzi hayako fair. Ni wewe ndo hauko fair kwenye chaguzi zako. Binti akamtoka mwamba na mwamba akaona bora tu awe mpole, maana bidada hamtaki kabisa. Sasa tukirudishwa huku nyumbani, haka kanako fua kanaitwa Everin. Everin akiwa anafua, mamake mdogo akasogea hapa. Katoto kanalalamika kweli, mimi kiukweli sipendi mambo ya kufua, unashindwa hata kutafuta mfanyakazi. Mamdogo akamwambia mfanyakazi, baba yako aliwahi kumtafutia mama yako mfanyakazi mpaka umauti unampata mama yako? Aliwahi kuona kwenu kuna mfanyakazi? Shughuli zote alikuwa akizifanya dada yangu, mbona baba yako hakutafuta mfanyakazi? Kwa wewe utafanya kazi zote. Hivi unahisi kwa mmeo ndivyo utakavyoenda kumwangalia mumeo, ndivyo utakavyokuwa unaenda kufanya kwa mmeo? Binti akasema, mwanaume gani? Mimi siwezi kwenda kuwa mtumwa wa mwanaume yoyote. Mimi hata usiniambie hizo habari za wanaume sijui kitu gani. Mamdogo akasema, utake usitake utafanya, na hivi ndivyo nitakavyowafunza, maana nyie ni watoto wa kike na inatakiwa mjue kuna kesho na kuna maisha yenu baadaye. Mtaenda kuyaishi vipi au maisha yenu kama mtaendelea kukaa hivi mnavokaa kigoigoi, mtoto hujui kufanya kitu chochote, hata ukiambiwa kuosha vyombo unasusa, unanuna, unataka maisha gani? Mamdogo akaondoka, toto likabaki likaona mimi nanyanyaswa, nateseka, mimi nachukia kweli kukaa hapa kwa mamdogo. Sasa ikafika usiku, muda ambao watoto wanataka waende kwenye mtoko. Wanaamini maisha kwenda klabu, marafiki fulani hivi, tukutane usiku, tufanye tunachokifanya, turudi nyumbani asubuhi. Hawakumwaga mamdogo, wameondoka kwa kunyata. Mamdogo akiwa amechoka, shughuli ni nyingi kuwahudumia watoto, amejilaza hapa sebleni. Watoto wakapita wakanyata mdogo mdogo, wakasepa huko walikoenda. Mpaka asubuhi mamdogo alilala, hakujua kama hao watoto hawajalala humu ndani. Sasa sijui kimewakuta nini, wamechelewa kurudi. Mamdogo amekuja kugonga mlango chumbani kwao. Anafika anakuta mito imefunikwa vizuri, akajua ni wale watoto wamelala. Akamwambia, hebu ngoja, kwa mmelala mpaka sasa hivi, ninawaita msikii. Nyie akina Sharon. Kimya, hakuna anayemjibu. Mamdogo afunue shuka, hebu amkeni. Anakutana na mito imepangwa kama watu. Mamdogo akaona toba, ina maana hawa watoto hawakulala ndani. Sasa ni wapi walikwenda kulala? Vitoto ndo vinarudi sasa hivi asubuhi, kumekucha, mpaka vinajishtukia. Tulivaa nguo fupi, maana mchana ndo hizi nguo zinaonekana kuwa fupi. Sasa anayejutia walichokifanya ni Everin, huyu mdogo. Lakini Sharon anaona, hey, kwani unajutia kitu gani? Ni kitu gani tumekosea? Sawa, tupo kwenye umri wa kufanya hivyo vitu. Kiukweli mimi mwenyewe natamani kupata maisha mazuri, sio yale tunaobanwa pale. Kwa hiyo unategemea kitu gani? Binti akasema hata kama ndo tufanye tulivyofanya, huoni kama tumekosea? Tukienda tukafukuzwa je? Akasema atufukuze, akitufukuza tunaenda huko huko kuishi maisha hayo tunayoyataka huko huko. Wamefika hapa, uoga ni wa kutosha, wanahisi watanyata tena, na shangazi anawatizama. Walivyosogea, mamdogo akawakurupua na akawauliza, ndo mnarudi sasa hivi? Mnaweza mkaniambia jana mlienda wapi na mlilala wapi nyie watoto? Watoto wanasema tulitoka tu tukaenda out na washikaji. Out na washikaji.
Out na washikaji ndio inaowanunulia nguo. Hiyo out na washikaji ndio inayoleta chakula humu ndani mnakula. Au hiyo out na washikaji na msaada gani kwenye maisha yenu? Nyinyi mabinti wadogo mna shida gani? Kwa nini msiwe mnaangalia mustakabali wa maisha? Kwa mnanitoroka, mngepatwa na matatizo huko mimi ningejuaje? Kwa nini sasa msiage? Binti anasema mama mdogo, kiukweli unatunyima tu uhuru wetu. Sisi tunataka tupate uhuru wetu na sisi tuishi maisha yetu. Anasema oh, kuna maisha yenu kumbe mnataka kuyaishi ambao mimi siyajui, si ndio? Sawa, hakuna shida mabinti, mtaishi tu maisha yenu, lakini siku mkija kubebanishwa mimba dabodabo mkaja nazo hapa, ndo mtajua kuwa kumbe na nyie mna maisha yenu. Mama mdogo akaona mambo asiwe mengi, awasamee, awaache waendelee na utaratibu mwingine. Kumekucha, vitoto viko hapa vimekaa. Yaani huyu binti anasema ni kiukweli, unajua wenzetu wanaishi maisha mazuri. Hivi unaona kama yule shoga yako alikuwa anakuonesha bwanake anamtumia naila 150K kwa ajili ya hela tu ya lunch. Yaani kiukweli tukipata wanaume wa hivyo. Binti anamwambia dada yake. Dada anasema yani wewe ngoja nikwambie, yani mimi ndo unijui ninachokiwaza kwenye moyo wangu. Yaani mimi hapa nazunguka natafuta mwanaume mwenye hela. Nikipata mwanaume wangu tu ambaye anaweza kunihudumia, akanifanya nikaishi vizuri, anaweza kunipa hela ya saluni, anaweza kuwa na ndinga, yani mwanaume ambaye anaweza kunipa maisha ninayoyataka. Yani hapo hapo naondoka hapa. Hamtakuja kuniona. Nitawablock wote, ndugu wote. Nitaenda kuanzisha maisha mapya huko huko, nitaishi maisha yangu. Sitaendelea tena kuja hapa kwa shangazi, kuja kutubutubu hapa kwa mama mdogo. Sitafanya tena vitu kama hivyo. Angalia wenzetu wanavyoishi maisha makubwa. Hao wanaume wanawasaidia. Wewe wanaume wanasaidia kweli. Mabinti wanaambiana vitu vya uongo kana kwamba ni vya ukweli. Na Sharon ndo ana moto kweli, anataka aondoke hapa nyumbani, anaona maisha hapa nyumbani ni yanabanwa. Akipata mwanaume wake ataishi maisha mazuri, maisha makubwa na ambayo amekuwa akiyatamani kuishi, na mdogo wake naye anavutiwa. Sijui wanaona wanabanwa kitu gani hawa watoto. Kumekucha asubuhi, mama kama kawaida anatoka anaenda kazini. Mama ana duka la kuuza batiki. Akawaambia, hey, jiandaeni tuondoke twende dukani kule mkanisaidie shughuli kule. Binti akasema, mama mdogo hamna bwana. Yaani watoto wazuri kama sisi tukakae dukani tunauza. Wewe uliona wapi mabinti wazuri kama sisi wanauza uza vitu huko dukani? Mimi kiukweli siwezi kwenda. Mama mdogo akasema, umesemaje binti? Kukumbe hilo duka ambalo nyie mnajiona ni wazuri, hamwezi kwenda kukaa kuuza, ndo linalouzwa linaleta hela mnakula. Ndo hilo hilo duka mimi naliuza linaleta hela, mnanunuliwa nguo, mnaishi vizuri kwa sababu ya hilo hilo duka. Kwa mimi ni nani ambaye naenda kuuza? Nyie ni akina nani ambao hamwezi kwenda kuuza? Watoto wakataka kugoma, shangazi ikabidi awakolomee, wakaingia ndani kujiandaa, wakaondoka. Sasa leo ni siku nyingine. Hivi vitoto kukaa nyumbani havitaki, vinatamani kuzurura zurura ile vikutane na wanaume wenye hela, vikiamini vilivyovaavaa wanaume wanaweza wakavisimamisha, ikawa ndo connection. Leo vinajitembeza tu, vinazurura ili mradi vione kama vitakutana na mwanaume yoyote mwenye hela, huenda vikapata mlupo wowote, vikabadilisha maisha. Kweli kuna mwamba kajichanganya hapa, kasimamisha ndinga, vitoto vilikuwa vinawinda na mnyama huyu hapa kaingia 10 18, kumbe mnyama mwenyewe muwindaji. Kwa hiyo hapa ni muwinda huwindwa, wamekutana hapa. Sharon akakaa mbele akamwambia, hey, vipi mambo? Poa. Vipi binti, mbona watoto wazuri mnatembea hapa? Mnaenda wapi? Ha, sisi tupo hapa, tulikuwa tunaenda nyumbani. Hakaka Evelyn kakamvuta dadake, hebu tuondoke bwana, kwani tunafanya hivi? Akamwambia mtu tutulia. Mara mwamba akaichomoa simu, niandikie namba yako. Sharon haraka haraka akaandika namba. Sasa tafuta mwanaume mwenye hela ili ambadilishie maisha, amblock anti wake aondoke kabisa nyumbani akaishi maisha yake. Akaona hapa nimepata. Mara mwamba wamemaliza mazungumzo, mwamba akajichenga, akawaacha watoto wanaelekea nyumbani. Haka ka Evelyn kakao kana mind dada yake hivyo. Yeye unakutana na mwanaume unampa namba na unajirahisisha hivyo. Unahisi atakuthamini? Si atakuona wewe kama takataka tu. Sharon akamwambia wewe hujui kitu chochote, mimi najua kitu ninachokifanya. Binti akasema lakini unavyofanya hivyo unajidhalilisha. Akasema mimi kwa pale nyumbani ninapoishi najidhalilisha zaidi kuliko hiki ninachokifanya. Kwa hacha tu nijidhalilishe. Kwenye kujidhalilisha kwangu huko huko nitakuja kukutana na mtu ambaye atakuja kunithamini na kunipa maisha makubwa ninayoyataka, na hamtaamini nitakavyoalamba block wote pindi nitakapokuwa mke wa bilionea. Maisha makubwa huko, naishi kwenye maapartment huko, majumba makali makali. Sasa leo kumekucha, mama tena anataka kutoka ende kwenye mitikasi yake. Akipita hapa anamkuta Evelyn peke yake, Sharon hayupo. Yuko wapi dada yako? Alitoka, alienda kwa marafiki zake na dhani atarudi tu baadaye muda si mrefu. Sasa mbona ametoka hajaaga? Anti atarudi muda sio mrefu, alitoka, nitampigia simu atawahi kurudi tu, siwe na shaka. Anti akasema sawa, mimi naenda leo hospitali na rafiki yangu anaumwa, kwa hiyo naenda kumtizama. Sawa.
Anti anaondoka huku nje alokuwa na Sharon kaishamla usiku kucha, ndo anamrudisha kumekucha asubuhi. Mtoto kaenda kujirahisisha. Anti akawakuta hapa, akauwasha moto kweli, jamaa akapanda ndinga akaondoka. Anti akamwambia, we mtoto unachokitaka ni nini? Yaani haya ndo maisha unayoyataka. Anti niache bwana, niache. Mimi unajua na uhuru wangu na haki ya kuishi maisha ninayotaka. Kwani unanibana? Unajua anti nakuheshimu tu kwa sababu wewe ni mama mdogo. Lakini bila hivyo naweza nikakuvunjia heshima. Akasema mara ngapi? Mbona wewe mwenyewe ushajivunjia heshima? Twende. Akamvuta mpaka nyumbani. Binti amefika nyumbani akamchenjia. Akamwambia, kwa maisha gani unaonipa hapa? Kwa nini unibane hivi? Kwa kipi? Manyanyaso, mateso. Mimi naye nimeshakuwa nataka niishi maisha yangu. Nimechoka kuishi maisha unaotaka kunipa hapa. Maisha yapi? Unakaa tu unatutesa, unatubana. Sisi ni wakubwa tumeshakuwa, tunataka tuishi maisha yetu. Everine alivyoona moto umekuwa mkali, akasogea kutaka kumtuliza dada yake, maana anaongea mpaka anavuka mipaka. Anti akaona, oho, kumbe ndiyo maisha mnaotaka kuishi nyie watoto. Nimenyenyua mikono yangu kwenu. Ishini maisha mnaotaka kuishi. Ndio, tuache tuishi maisha yetu tunaotaka kuishi. Sisi hatutaki kufa single kama wewe ulivyokuwa single mpaka wa leo. Umekosa hata mwanaume wa kukaa naye, na sisi ndio tunataka tukose hata wanaume. Ha, hebu endelea kuishi au maisha unayotaka wewe. Ila sisi hatuwezi kuishi maisha hayo. Sisi tuko busy tunatafuta wanaume wetu, tuwe na wanaume wetu. Mamdogo akaona sawa, nimewasikiliza, Mungu atawasaidia, mtapata hao wanaume wenu mnaowataka. Watoto wakaingia ndani. Walivyofika ndani, Everine akamind dada yake. Ameongea vibaya sana, amevuka mipaka kumwongelea mamake mdogo kiasi kile. Binti anaona hajakosea. Ulitaka niongeeje? Amezidi na yeye, anavuka mipaka. Mama amekaa anasema, dada yangu uliko umepumzika kwa amani, lakini sisi uliotuacha huku uraiani hakuna amani hata kidogo. Hawa watoto wananipelekea moto mpaka kiasi kwamba nahisi kama mapafu yanaungua kama sitokunywa maji kwa namna ambavyo hawa watoto wananiendesha. Mbona watoto wananinyosha kiasi hiki? Ni nini sifanye, ni nini siwapi hawa watoto? Mbona naishi nao kama watoto wangu kabisa? Haisaidii kitu, watoto wameshachanganyikiwa. Nakwambia muda wote Sharon anapiga namba ya kile kibwana chake ambacho anti amekiletea nacho msala. Kibwana akipokea simu, dogo akasema endapo kama hatopokea simu yangu sitaongea tena na shangazi maisha yangu yote. Huyu anti sitaongea naye tena. Akapiga simu, mwamba akapokea upande wa pili. Anasemaje? Akamwambia nisamee, nisamee, nisamee. Unajua yule aliyotokea pale ni mamangu mdogo, kiukweli kilichotokea. Akamwambia sikiliza, usijieleze sana binti. Hata mimi nilikuwa sikupendi. Nilikuwa nakuchukua tu nikufunue tu, nizame nione kuna nini, lakini nimeona yaliyomo hayamo, kwa hiyo hamna jambo hapo nalolitaka tena. Binti akawa mpole, akaona ndivyo nilivyotaka kutumika, pote pote. Mmoja akizingua tunaendelea, huenda wa pili anaweza akatuelewa. Tuko barabarani tena, tunamtega mtu mwingine akija. Binti Everine kinaogopa kweli, kinamwambia dada, kweli tunakuja kujipanga hapa ndo tunasubiri kitu gani? Wewe unamwambia wewe vipi? Wewe mwenyewe umesema unataka mwanaume au unahisi mwanaume atakufuata mpaka chumbani umelala? Ni lazima utoke uende ukawatafute wanaume kama hivi tunavyowatafuta ndo tunavyowapata wanaume. Muda si mrefu kuna gari ikapita hapa, ni nyeusi. Ukitizama hii gari unaiona kabisa ni gari ya mtu mwenye pesa. Mabinti wakajichekesha kama kawaida. Kulikuwa kuna mbaba humu. Mbaba akawaita totos njoo, watoto wakasogea mzee alipo. Lakini Everine akataka kumwambia dada yake tuondoke. Tuondoke, tuondoke. Binti akakaza akasogea. Hey, hey, hello mbaba. Hey, vipi binti? Hamjambo, hatujambo. Samahani mzee wangu, tunashukuru sisi tunataka tuondoke. Everine huyo. Lakini Sharon akakoma, bado tupo hapa. Binti vipi kama nitawapa lift? Ndio, ndio tunaitaka lift, tunaitaka. Haka kengine kanakataa, dada anakubali. Nguvu ya dada ikawa kubwa, wote wakazama kwenye gari. Mzee akaanza kuongea nao, kwanza kuwaonesha kuwa mabinti mko mikono salama, akawatia hela kwanza. Binti walivyoshika hela zilikuwa ni pesa nyingi, zikawatia kwanza wenge, wakaanza kupagawa kuona mbona ni maokoto tena, tunaenda kutoboa maisha haya. Na mzee akawaambia, mabinti, ni kitu gani mnachopenda kwenye maisha yenu sasa hivi hapa mlipo? Ukiulizwa unapenda kitu gani? Sharon akawahi kujibu, unajua kitu ambacho tunakipenda, tunapenda tuwe na maisha mazuri, tuwe na wanaume ambao wanaweza kutulinda, wanaume ambao wanaweza kutupa maisha tunayoyataka, tupate vitu vizuri, magari, tuishi kwenye nyumba nzuri. Mzee akacheka akasema, oho, bila shaka mnataka mpate wanaume ma big man, wanaume mafishi wale mamamba kabisa ambao wana uwezo wa kukufanya mwanamke uhisi kama unaishi peponi. Pesa isiwe tatizo, kitu chochote kinachoweza kununulika, safari yoyote inayohitaji pesa kwenda iwe rahisi kwako wewe kwenda Dubai, China, wapi ukazurule huko. Binti anaona yes, hicho ndo tunachokitaka kwenye haya maisha. Mabinti wakaambiwa kutakuwa na party. Kwenye hiyo party kama wataweza kwenda, kila mtu atapewa milioni 5 naira.
Kikubwa ni wafike tu kwenye hiyo party. Sharon akaona yes, Everine akaona muoga, lakini wakaambiwa wako mabinti kibao na ni party ya mabig man. Kwa hiyo huko watakutana na wanaume wa maana, wanaume ambao wanaweza kuwapa maisha wanayoyataka, wanaume ambao wanaweza kuwafanya hao mabinti hapa mjini wawe ni wanawake wa kusimulika, sio wanawake wa kawaida kabisa. Sharon ndo maisha anayoyataka, akaona hii nafasi kwenye maisha yangu siwezi kuiacha kabisa ikapotea. Sasa leo wamesharudi nyumbani, wakiwa wapo kitandani wanahesabu pesa walizopewa. Sharon anamtia mdogo wake moto wa kwenda huko. Dogo anasema anapata hisia mbaya sana kuhusiana na yule mtu, hata hiyo party anaona kabisa wasiende. Sharon anasema hakuna utajiri unaokuja pasipo kuriski. Unaogopa kuriski, utakuwaje tajiri? Kama unataka tuishi maisha makubwa ni lazima turiski. Wale watu wamewekeza ndio maana wana hela. Binti akasema sisi tumewekeza nini tunaenda kupewa hizo hela? Wewe ufikiri vipi kama tukienda wakataka kitu zaidi ya hicho ambacho wewe unafikiria kuwa mionekano yetu na nini ndio tuvuta tukapewa milioni 5 na hela? Kaambia hamna kitu chochote, yule ni mshikaji wetu tayari. Oho, kumbe ni mshikaji wetu. Kumekucha, binti akaja kuongea na anti yake. Huyu ni Everine. Kaoga kaoga sana. Kakamwambia anti, kuna mtu tumekutana naye na huyo mtu ametualika kwenye party. Hiyo party ni ya mabig man, big man mjini hapa, wanaume wa maana kabisa wenye mashalabu. Au wanaume wamesema tukienda kwenye hiyo party tutapewa milioni 5 naila kwa kila mmoja. Kwa sisi tumekuja kukuaga, tunaenda kwenye hiyo party. Anti akasema unaenda kwenye party ya wanaume unapewa milioni 5 naila, dada yako milioni 5 naila. Kwa ajili ya kazi gani? Mmefanya nini cha kupewa hizo hela? Hamna, just twende tu tukiwepo pale. Uliona wapi? Yaani mwende tu afu mnafanya kazi gani? Hao wanaume mnajua wanafanya kazi gani? Ha, sisi bwana, sisi anti, sisi tutaenda. Sisi tunaona ni sawa tu tutaenda. Sisi wenyewe tumefika wakati ambao tutafute hela, kwa hiyo hizo hela tunazitaka, hatuwezi kuziacha ziondoke. Anti akawaambia ni vyema kabla mjafanya chochote mtumie akili na mfikirie kuhusu hao wanaume, mfikirie sababu ya kupewa hizo hela. Kama mnaona hakuna hizo sababu, bakini nyumbani, tulizeni kipwinto, acheni shortcut mabinti. Hizo shortcut mnazozitaka zitawaumiza. Mabinti wamelala leo usiku, kesho ndo party. Lakini Everine usiku huu wa leo usingizi uligoma. Alikuwa anapata njozi mbaya, anaweweseka kitandani kiasi kwamba usingizi ukashindikana, akaamka na akamwambia dada yake anapata hisia mbaya sana kuhusiana na safari yao ya kesho. Kama inawezekana ni bora wagairishe tu, hakutakuwa na usalama huko atakakoenda. Dada akamwambia unawaza sana, hebu acha kufikiria sana, kila kitu kiko sawa na hapata kuwa na tatizo lolote. Nadhani cha kufanya mdogo wangu, wewe jiandae tu, tuondoke twenzetu kwenye hiyo party. Unaogopa kitu gani? Mbona hakuna chochote ambacho unatakiwa uogope? Binti alikuwa na wasiwasi sana, lakini wasiwasi wake ukazidiwa na ujasiri aliokuwa nao dada yake. Kumekucha asubuhi, hawa hapa tayari wanaondoka kwenye party na hata kumwaga shangazi hawataki tena. Shangazi akamwambia, nyewe watoto mmeshindwa kunisikiliza, mnanyanyua miguu yenu mnaenda kwenye party, si ndio? Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Mtakaponyanyua miguu yenu kweli mkaondoka, basi mjue hamtarudi tena humu ndani. Mimi na nyie ndo tumemalizana. Everine akaona shangazi, jamani, kaambia nimemaliza hiyo, sijui kama nimeeleweka. Huyu mwingine akasema sawa mamdogo, hakuna shida, tutaondoka na hatutarudi kwenye nyumba yako kwa sababu tutakapotoka huko kwenye party sisi tutakuwa ni mabilionea tayari. Kwa kama tunarudi tukiwa mamilionea, tuna sababu gani ya kurudi kwenye kakibanda kako? Utabaki unaishi mwenyewe kwenye kakibanda kako na sisi tutaenda kuchukua nyumba yetu. Tutakuwa tuna maisha yetu, tutaishi maisha yetu na wala hatutokuja hapa tena. Hii ndio imeisha. Baridi, baki na maisha yako na sisi tuache tukahangaikie maisha yetu. Mamdogo akarudi tena akashuka, na waombeni wanangu, tafadhali naombeni mrudi, msiondoke. Sipati hisia nzuri na huko mnakoenda. Everine anaogopa, anatamani aisikilize kauli ya mamdogo, lakini huu dada yake anampush. Wakaondoka kweli. Wamefika walikoelekezwa, wanakotakiwa kufika, huku ambako inasadikika ni party. Na wamefika hapa, Everine akasema ninaogopa kuwepo hapa, tuondoke nyumbani. Dada yake anamwambia usiogope, hapa tuko VIP, ndio maana tuko wenyewe. Hapa ni VIP, hebu tukae tutulie. Mwamba akawaona mabinti wana mashaka kweli, wanatamani kuondoka. Akamwambia ngojeni niwaoneshe, nataka kuwatoa hofu. Nahisi mnahisi labda sitawalipa, ngoja niwape advance. Wote wawili ni milioni 10 na hela, si ndio? Na waingizia milioni 5 na hela, mkimaliza party na watia milioni 5 na hela nyingine mnaondoka. Mabinti kwanza wakaona ni kweli atatupa hizo hela. Muda si mrefu muamala ukatumwa pale kwenye akaunti yao. Kuangalia milioni 5 na hela imesoma kwenye akaunti yao ya benki. Mabinti wakaona huu ni ukweli, tunakuwa matajiri. Wakakaa chini hapo wakapewa vinywaji wanywe. Kosa la kwanza walilolifanya, Humjui mtu, unapewa kinywaji unywe, unajiamini kitu gani maisha haya mjini hapa? Mabinti wanakunywa vinywaji huku wanafurahia kuiona milioni 5 na hela inasoma. Hofu kwa Evelyn ikaondoka yote. Libaba linaongea tu, kuna simu linasema tayari kiongozi, kama tulivyokubaliana, mabinti wameshafika, wako hapa, kilichobaki subiri tu, mzigo wako utaupata muda si mrefu. Zee likiwa linaendelea kuongea na simu, Evelyn alikuwa anaondoka kwenda toilet. Alivyosogea huku akaanza kusikia stori inaongeleka. Anasema viungo vya hawa mabinti ni fresh, ni viungo vya mabinti ambao ni wachanga kabisa, bado ni mabinti wadogo, na nao wawili, kwa viungo vitakuwa vingi. Kikubwa makubaliano kama tulivyokubaliana, weka pesa unachukua viungo vyako, hawatatoka, tayari wameshaingia kwenye mikono yangu, na mpaka sasa tayari tumeshawapa dawa za kuwakata usingizi. Kwa hiyo muda si mrefu kiongozi, na kupigia simu kukwambia viungo vyako viko tayari. Binti akajua hapa tayari tuko kwenye tatizo. Anarudi kuja kumshtua dada yake. Dada yake tayari kile kinywaji kimeshamlevya, amekata moto hapa. Kila akimwamsha wapi, amsha amsha na wewe. Yeye mwenyewe tayari anaanza kukata moto, akuchukua sekunde na yeye tayari amelala chini, nguvu mwili umeishiwa power. Hii ndiyo power imekata. Mamdogo anashindwa kutulia nyumbani kabisa kwa sababu anahisi watoto wake wako kwenye shida. Anaomba, anapata tu hisia mbaya. Anamlilia Mungu awalinde watoto wake huko aliko. Mungu awasaidie hawa watoto, hata wakirudi nyumbani warudi nyumbani wakiwa salama. Watoto tayari wako kwenye matatizo, wamekamatwa, wamefungiwa kwenye chumba ambacho humo ndani kuna miili ya watu ambao wamekwisha kutolewa viungo. Wamekaa na maiti humu ndani, wanaogopa, wanalia sana, wanapiga kelele. Nani atakayewasaidia? Tamaa imewafikisha kubaya. Walizuiliwa na kila mtu, hawakutaka kusikia. Ni nani ambaye angesema wangesikia? Zee likawafuata mpaka huku, likawaambia watoto, mbona mnapiga sana kelele? Watoto wakasema tunaomba utusamee. Kwa nini umeamua kuja kutaka kutufanyia hiki unachotaka kutufanyia? Lakini si ulituahidi kuwa unakuja tu kutusaidia, tuje tu kwenye pati. Mzee akamwambia tumieni akili mabinti, msio wajinga. Watoto wengi nyie mmekuwa mnapenda maisha mazuri na makubwa. Wenzenu wao hapo walikuwa na tamaa kama nyie, wameishia kufa hapo. Na nyie tamaa zenu zitaishia kufa. Mnakaa mnatamani maisha makubwa, mnahisi maisha makubwa yanapatikana tu kwa kuwafatafata watu nyuma. Maisha makubwa yanahitaji ujitoe kafara. Maisha makubwa yanahitaji na wewe unafanya vitu vikubwa. Mmefanya nini kikubwa cha kutaka mpate maisha makubwa? Mnataka mafanikio makubwa kwa kipi kikubwa mlichokifanya? Sasa kwa kuwa mna tamaa, na huu ndo mshahara wa watu wenye tamaa, mabinti wadogo wadogo wenye tamaa kama nyie, sisi huwa tunawamaliza kama hawa tunavyowamaliza. Sasa nyie subirieni tu, hiyo pumzi ni bora muhifadhi iwasaidie, kwa sababu mtakufa muda si mrefu, na hiyo ndo iko hivyo. Binti akalegea. Evelyn akajua kabisa msaada wa kutoka hapa ni mgumu, akakata tamaa, akajua hapa tayari tumekufa. Sharon akamsisitiza mdogo wake na kumwambia anaweza akamsaidia na akamuokoa kutoka kwenye hili tatizo. Ngoma ni ngumu, wamekaa na maiti humu ndani. Binti akaona kabisa hii ngoma imeisha, muda si mrefu na sisi tunakuwa maiti. Jamaa akaja hapa. Huyu mwamba anaitwa Julius, ni bodyguard wa mzee. Alivyokuja akajichanganya kidogo. Mabinti wakampusha, akagonga kitasa, akaumia, akaanguka chini. Mabinti wakatoka. Hawakubahatika kufika mbali maana milango yote imefungwa, wakakamatwa tena. Hii ilikuwa mbaya sana. Walivyokamatwa mabinti wakawa wanaulizwa, mnakimbia kwenda wapi? Mnahisi kuna namna yote mnaweza mkatoroka humu ndani? Mabinti sasa wakaanza kuchenjiwa. Mwanzo walikuwa wanabembelezwa, sasa hivi wanaanza kupelekeshwa. Mzee alitokea nyuma kwa nyuma, mabinti wakaanza kuchezea kichapo. Walipigwa sana humo, piga sana mateke, piga vifuti. Walipigwa kiasi kwamba wakajua sasa kumbe yule mtu tulomuona anatuchekea anatupa hela ni mtu mbaya sana. Sasa hivi anachokitaka ni apate hela kutokana na viungo vyetu. Tumekufa, tumeisha. Maana wamerudishwa kwenye kile chumba, wamefungiwa tena. Namna gani watatoka kwenye hiki chumba? Hii ni ngumu sana, na mimi sioni kabisa dalili ya hao mabinti kutoboa kupona kutoka kwenye hiki chumba. Evelyn amepigwa sana, ameumia sana kiasi kwamba hata kupumua anapumua kwa shida. Mama halali, usiku amelala, anapata ndoto mbaya, anaamka, anapiga magoti, anaomba. Anaona kabisa huu usiku unaweza ukawa ni usiku mbaya. Akiwapigia simu watoto, simu haziiti tena. Anapiga magoti, anamuomba Mungu, shughulika nao huko aliko, huenda kukawa kuna matatizo, mimi sijui nini kinachoendelea. Evelyn akaja akachukuliwa, akabaki Sharon peke yake humu ndani.
Evelyn anapelekwa wapi? Anaenda kukatwakatwa viungo. Amefikishwa ndani, watu wamechukua sindano, amedungwa sindano. Baada ya kudungwa sindano, amekata moto, watu wameanza kuchomoa viungo vyao wanavyovichomoa kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Evelyn tayari ameshafariki, mzee kaishatoa viungo tayari. Wakaenda tena kumchukua Sharon. Sharon akaona hapa mimi siwezi kuleta unyonge. Alimpiga mwamba teke la mbu. Mwamba alivyoanza kuugulia analia, Sharon anataka kuescape. Ana escape vipi? Ngoma ni ngumu. Ikabidi azunguke humu ndani kumtafuta ndugu yake. Huenda akampata ndugu yake aondoke naye. Amefika mpaka hapa, anakutana na maiti ya ndugu yake, tayari ameshakufa, ameshatobolewa tobolewa, watu wamechukua viungo. Mara hili zee likamfuata hapa Sharon. Sharon akashika kisu na akamwambia ukinisogelea na kuchoma. Sasa kwa kuwa mtoto tayari ameshapata wenge, ni vyema ukakaa naye makini kwa sababu akili yake tayari imeshaweuka. Akapata hapa sindano ambayo ni ile alochomwa mdogo wake, akampa huyu mzee. Hii sindano ukichomwa inakupa ganzi kwa muda fulani. Mwamba akakata moto mbele yake. Sasa tukirudishwa huku nyumbani, mamdogo amekaa ameshindwa kupata usingizi, dogo anakuja, Evelyn. Mamdogo anafurahi, Evelyn umerudi. Evelyn anamwambia nimekuja tu mamdogo kukuomba msamaha. Tunaomba utusamehe sana. Ulitukanya hatukutaka kusikia. Mamdogo anauliza Sharon yuko wapi? Binti anasema Sharon anakuja. Asubuhi ikifika Sharon atakuja, lakini nimekuja kukuomba msamaha maana tulikuwa wabishi sana na hatukukusikiliza na nimekuja kukuaga naondoka. Huyu sio Evelyn, ni mzimu wa Evelyn umekuja huku nyumbani. Mama, muda si mrefu kulivyokucha, Sharon amerudi nyumbani. Ameumia sana. Sharon umepatwa na nini? Una nini? Sharon akaanguka akazimia. Sharon alivyopatwa fahamu akamwambia mamdogo, mdogo wake amefariki, Evelyn. Walikokuwa wanaenda ni wauza viungo, ilikuwa sio hela ya bure, ni hela unapewa, lakini mnabadilishana uhai kwa milioni 5 naira. Kwa milioni 5 naira imetosha kwenda kuuza uhai wa mdogo wangu. Sasa nini kinafata? Binti ikabidi waende polisi watoe ripoti, na polisi wakaja hapa kwenye hii nyumba na wakawakamata wale watu waliokuwa wanatekeleza yale mauaji, na baada ya hapo wakapewa mwili wa ndugu yao kwa ajili ya kwenda kuupumzisha. Huu ndo utaratibu wa kawaida wa maisha. Kama kunatokea matatizo, watu wakawaua ndugu zetu, inabidi kwanza mtuambie kuhusiana na watu walioua ndugu zetu. Hao watu tuwaone wamekamatwa, wamepelekwa, wamefunguliwa mashtaka, alafu mtupe miili ya ndugu zetu ili tuweze kuwazika. Utaratibu wa kawaida kabisa. Binti akarudi nyumbani baada ya kufanya mazishi ya dada yake. Yuko nyumbani, dada yake anamtokea. Sharon anamuomba msamaha sana Evelyn, anamwambia mimi ndo nilokupelekea yote aliyokukuta, ninaomba unisamehe sana, hakika sitokuja kurudia tena nilichokifanya. Akaambiwa usijali, kuwa na amani, kila kitu kiko sawa na Mungu akusaidie sana. Binti akili yake ikaanza kuwa kama ina mawenge, anapagawa, anaongeaongea mwenyewe, ni kama uchizi unaanza kumpanda, anakimbia. Mama akaanza kupambana na huyu binti, hatimaye akabidi ampeleke kwenye hodi ya vichaa aende akashughulikiwe, maana akili yake haiko sawa kabisa kabisa kutokana na kile kilichotokea. Na huu ndo mwisho wa hii movie yetu. Binti, endelea kuleta tamaa. Unafanya tu malaya, ukahaba, unajiuza, alafu unaenda kujiuza kwa watu usiowaamini mtandaoni tu. Oh, mimi nauza kwa shilingi 30,000 usiku kucha, ukitaka showtime shilingi 15,000. Unatumiwa location, unaenda tu, watu huwajui, hujui nini kitakukuta. Mwisho wa siku unaenda kuuza uhai kwa sababu ya shilingi 15,000. Unaenda kuuza uhai kwa sababu ya shilingi 30,000. Hata kama hiyo ndo umeamua iwe kazi yako, sawa, ila tengeneza mazingira ya usalama kwanza kabla ya kuriski maisha yako kwa sababu ya pesa. Usalama kwanza, alafu pesa ifuate ukiwa uko salama. Bye bye. Usisahau kupita kule Movie Tam, kule Movie Tam kama gari limeshawaka hivi. Kwa wanangu, hebu twende tukachochee kuni kule, tukachochee kuni. Ukifika mwanafamilia na kuomba, unabonyeza alama ya kusubscribe. Usifike tu ukaangalia ukaacha. Subscribe ili tupande pande kule tuongezeke pia. Familia huku familia. Bye bye.